당신의 영을 넣어서 하나님의 영을 창조하시고 하나님과 가까이 사귀고 교제하기 위해서 창조하셨습니다.
Mungu alipotuumba, Mungu aliweka roho yake,ndani yetu ili sisi tushirikiane na Mungu na tukae karibu na Mungu.
우리를 보배롭게 창조하시면서 하나님과 함께 늘 눈을 마주치면서 사랑을 나누는 존재로 창조하셨다는 사실이죠.
Mungu alituumba kwa viumbe vya thamani ili Mungu anataka kuangalia macho kwa macho pamoja nasi, tena sisi Mungu anataka kushirikiana nasi.
여러분 자녀들을 바라볼 때 마음이 어떠세요?
Nani kila nani nini mnapoangalia watoto wenu mnasikiaje? 좋대요.
좋으시죠? 하나님이 우리를 창조하시고 바라보실 때 그렇게 사랑스럽고 좋으신 거예요.
Mungu alipotuumba hadi kuangalia Mungu yeye pia alisikia na ni vema na mzuri.
그리고 여러분 자녀들이 엄마 아빠를 바라보면서 엄마 아빠를 굉장히 좋아하고 사랑하는 표현을 하잖아요.
Tena nani watoto pia wanaonyesha matendo ambayo watoto wanawapenda wazazi wake.
아이들이 엄마 좋아요, 아빠 좋아요 할 때 여러분 기분이 어떠세요?
Kama mtoto wako anasema mimi napenda mama, mama napenda wewe, mama napenda baba, nini mnasikiaje?
행복해지시죠?
Nini mnasikia furaha?
하나님도 똑같으십니다.
Kama hivyo Mungu pia anasikia furaha.
하나님이 우리를 이 세상에서 노예처럼 하나님의 일을 시키려고 창조하신 게 아니고요. 그렇게 사랑하면서 함께 있기를 원하셔서 창조하셨어요.
Mungu aliumba ili alitaka karibu na nasi na kushirikiana nasi, sio kuweka kazi kama mtumwa. Hapana.
여러분, 하나님이 무서우세요?
Ninyi mnaogopa Mungu?
Amina.
아니라고.
네, 하나님은 너무나 좋으신 우리 아빠세요.
Mungu ni baba mzuri kabisa.
근데 성경에서 우리에게 이해하기 좋게 정말 우리가 사랑의 관계를 이해하게 하기 위해서 너희는 나의 자녀다, 나는 너희의 아바 아버지다, 그렇게 표현하고 계십니다.
Kwa hiyo Mungu anataka kuonyesha na kujulisha nani imina inakaribia sana. Kwa hiyo katika Biblia mara kwa mara inasema wewe ni watoto wangu, mimi ni baba yako.
여러분 자녀들이 말을 배우기 시작하면서 아빠, 엄마 그렇게 말을 할 때 여러분 기분이 어떠십니까?
Kama mtoto wako yeye alipoanza kutamka nani maneno baba, mama, ili kama yeye alipoanza, nini mnisikiaje?
Vizuri vizuri.
한번 지금 하늘 아빠한테 아빠 한번 해보세요.
Kwa hiyo sasa nani ninyi pia nani kwa baba Mungu Baba mwambie na sauti Baba. Sasa hivi kila mmoja
영의 눈으로 아버지를 바라보면서 아빠 해보세요.
kama nani ninyi muangalie Mungu kwa macho machoni pa roho, halafu mwambie kwa sauti Baba.
하나님이 뭐라고 하세요?
Sasa sikie Baba anasemaje? Sikie Baba anasemaje?
느끼셨어요?
Mnasikia?
네, 하나님이 너무 기뻐하십니다.
Mungu anafurahi sana.